Otieno Morris Okumu, Mahsan Ayub Omar na Said Badar Abdalla ni kati ya wanafunzi walioandamwa na tishio la kutomaliza masomo yao ya shule ya upili, ila kwa bahati ya kupata wafadhili, safari hiyo iliendelea na kutia nanga.
Hasa kwa hii yale masomo tumekuwa na shida huku na huku kwa familia, but it's good, Mungu amesaidia nimepita. Hasa kwa hayo nashukuru shule, the school administration, the staff, teachers at large.
Weza kuingia kujiunga na shule hii kwa sponsor niliyopewa na mwalimu mkuu wa shule hii. Nimesoma hapa kuanzia form 1 na nimepata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kupata vitabu vya kusomea, lakini kwa msaada niliopata kwa shule hii niliweza kupata vitabu.
Hapa ilikuwa ya shida sana. Nimekuwa tuking'ang'ana kutoka form 1, form 2, form 3, lakini tumejaribu na tumepita.
Watatu hao walisajili alama ya B wastani katika mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE uliotangazwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu hivi majuzi.
Mimi ningependa kuendeleza masomo yangu na kuwa daktari mbeleni, au kama nitakosa hiyo ningependa kuwa journalist ya University of Nairobi ama.
Mimi ningependa kuwa daktari, clinical officer. Sana sana naomba msaada upande wa kulipiwa fedha, sponsorship. At least nijaribu kuendeleza masomo yangu zaidi.
Vile nilipata nilikuwa natamani nifanye a career pharmacy, na nilikuwa naomba niende Kenyatta University kama itawezekana.
Masomo ya Okumu anayetoka kaunti ya Garissa yalikombolewa na mhisani aliyemsajili katika shule ya sekondari ya Mambrui. Masaibu ya Omar nayo yalianza baada ya baba yake mzazi kupata ajali ya barabarani iliyomlemaza.
Mbele nilikuwa naomba kama Mungu anaweza saidia mtu pia anaweza nisaidia huko mbeleni, labda kuendelea about hizo ku raise the necessities zitapatikana kama Mungu atanisaidia niende the university of my choice.
Nilikuwa naomba kama angeweza kunilipia fee ya university ningepata msaada.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Halima Omar Ali, 13 kati ya wanafunzi 28 waliofuzu walifadhiliwa na shule, huku hao wengine wakineemeka na wahisani kutoka nje.
Sometimes you find that children are so poor and some have been abandoned. We have few cases of students being abandoned by their parents, and we take them up. We have scenarios where a child, when we close school after the Form 1 holiday, the children come to the office and they say they have nowhere to go. So we take such students and sometimes we are forced to adopt them.
Kati ya wanafunzi 881,406 walioshiriki mtihani huo wa kitaifa ni 173,345 waliosajili alama ya cha kuongeza na zaidi waliofuzu kuelekea kwenye vyuo vikuu, watatu hawa wakiwa katika orodha hiyo, ila walio na hofu ya kudidimizwa kwa ndoto zao wakiomba ufadhili kuwaruhusu kuendelea mbele. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.